Kwetu sisi mashabiki, katimu ketu kameanza kupata nafuu. Kwa hiyo hatutaki kusikia makelele ya watu. Yes, leo timu imecheza vizuri. Wale wachezaji kuna Ruemba na nani?
Walioingia kipindi cha pili.
Shida mimi siwajui majina yao, ndo tatizo. Sasa siwajui, unalazimisha.
Kai Mziwanda ni kama furaha
Nenda bwana wewe.
Hii Simba mliokuwa mnahitaji asali na maziwa.
Wale wachezaji wale bwana, wale wawili wale wanapiga visigino nganda, na katika vitu vimefanyika leo ni visigino. Yaani leo tumeenjoy visigino vya hii timu. Katimu ketu kameanza kuimarika. Ya Rabbi, endelee hivi hivi. Timu yetu endelee. Waumizi wale wote wane husda na timu yetu. Timu yetu inaenda kwenye mwenendo mzuri, tunafurahi. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, timu imecheza vizuri sana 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 sana. Nafikiri kila ambaye ametoka wetu na alhamdulillah timu imecheza vizuri sana sana. Yani aliyotoka sehemu yoyote katika jiji la Dar es Salaam kuja kuiangalia Simba saa moja hii mpaka mechi inapoisha hajapoteza muda wake.
Ni kama KMC walikuwa wanabana hivi kipindi cha kwanza.
Wamekutana na Simba ambayo inataka kurudisha Simba ambayo sisi tunaijua. Sijui umenielewa? Kama ni mpira umepigwa, wachezaji wamepambana, tumeona. Yani unajua ukishasikia Simba ya asali na maziwa ndio kama hii sasa inaanza. Kwa hiyo naomba ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, wale wote ambao wana chokochoko, wale wote ambao wapo kwa ajili ya kutuvuruga tu, hebu hii timu waiache itulie. Yaani waiache itulie, timu imerelax sasa hivi. Sijui umenielewa? Imerelax, wachezaji wanacheza, boli inatembea, zinapigwa tu. Visigino umeviona leo. Sasa shida wale wachezaji wa visigino siwajui.
Kuna Setura pale.
Huyo huyo.
Huyo Luemba umemuona?
Huyu Luemba, Luemba.
Luemba.
Luemba. Bwana, huyu jamaa anapiga pasi za mbali. Jonas Mkude akasoma. Huyu jamaa anahamisha mipira. Kaka.
Usajili wa Jeruti umelipa.
Sana. Huyu hapa na
Kamara.
Kweli yani tumefurahi sana. Na wachezaji wetu wajue sio kama sisi tunawachukia. Hapana. Sisi tunafanya kazi yetu. Haijalishi watatuumiza mara ngapi, lakini sisi hatutaiacha. Mimi nilisema sitakuja uwanjani, lakini haki ya Mungu leo ndo nimejua mimi naipenda Simba kiasi gani. Kwa sababu sehemu niliyokuwepo na yani nimesacrifice mtu ambaye nimemwambia nipo uwanjani, yani nimefika niko uwanjani, anashangaa kwa sababu nilikuwa naendesha chombo cha moto, maana ni bodaboda, usije ukafikiria ni gari, sina hiyo hela kununua, na nimefika hapa KMC.
Hii ni ishara nzuri kuelekea Machi 1. Wewe ulikuwa unalalamika ukasema kwamba TFF ni kama umemeonea hivi, lakini kwa Simba hii ni kama dabi mnaitaka mapema hivi.